Naam, karibu tena mtazamaji, huku ulimwengu ukiendelea kukumbwa na changamoto za athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hapa nchini Kenya, miongoni mwa walioathirika pakubwa ni wafugaji wa samaki. Katika sehemu ya kati ya nchi, wafugaji wengi wamekadiria hasara kubwa kufuatia kubadilika ghafla kwa hali ya anga, hali ambayo husababisha samaki wengi kufariki. Hata hivyo, wataalamu wanaendelea na uchunguzi wa kupata suluhu ya kudumu ya changamoto hizo kwa ushirikiano na serikali na mashirika mengine. Clement Masombo anaangazia jinsi sekta ya ufugaji wa samaki ilivyoathirika na athari hizi.
Ufugaji wa samaki nchini Kenya huangaziwa kama njia moja kati ya nyingi za kukabiliana na matatizo ya ukosefu wa lishe bora na pia kama kitega uchumi kwa wanaoshiriki. Ila sasa sekta hiyo imo hatarini kutokana na makali ya mabadiliko ya tabianchi, huku wafugaji wa samaki wakisalia katika hali ya atiati wasijue la kufanya.
When it's supposed to be raining, when farmers would have been harvesting rainwater, there isn't much rain then. So the farmers, again, going back to the challenge of scarcity of water.
Samaki sawa na viumbe wengine wa majini hutegemea sana hewa safi ya majini, na mabadiliko madogo ya nyuzi joto husababisha madhara makubwa kwa afya yake. Siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa mabadiliko ya kila wakati ya hali ya anga, hali ambayo imesababisha hasara kubwa kwa wafugaji wa samaki. Kiangazi cha muda mrefu pia kimekuwa na athari zake kwa sekta hii.
Aquaculture, which is basically fish farming in farms and even in ponds and inland water bodies, is heavily reliant on water. And of course, one of the effects of climate change is reduced rainfall, for instance, which means our rivers have been drying up.
Ili kukabiliana na changamoto hizi, wafugaji wa samaki wamelazimika kutumia mbinu za ubunifu kama kujenga vidimbwi vyenye kivuli au kutumia njia mbadala za kudhibiti nyuzi joto.
Something else that we've done is come up with filters. For instance, membrane filters to reduce water wastage. Whatever water we're using, we are able to recycle. Not only recycle, but also when it is irrecyclable, we are using it to irrigate our farms around us.
Shirika la Aquaculture Business Development Program ABDP wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wafugaji wa samaki na kuwapa ujuzi wa kukabiliana na changamoto kama hizi japo kwa muda tu. Haya yanajiri huku wataalamu wakiendeleza uchunguzi wa kupata suluhu ya kudumu ya kukabiliana na changamoto hizi.
Walitutembelea wakatufundisha kidogo na wakatusaidia pia na mambo ya damlaina kidogo na chakula na masomo. Kama mimi sasa nimeelimishwa na hawa watu, nimetrain sana kwa mambo ya aquaculture.
Clement Masombo, KTN.